Kwa majina naitwa Busolo Mohamed Pazi, ni diwani wa kata ya Buguruni. Hapa tulipokuwa tuko katika mtaa wa Kisiwani, kata ya Buguruni. Mtaa wetu huu ulibahatika kupata mradi kwa ajili ya kutunza mazingira. Mradi huu ulikuwa unahusisha masuala ya kutiririsha maji taka kupitia DAWASA. Lakini toka mradi huu umekuja kwenye mtaa Kisiwani, badala ya kuwa baraka umekuwa ni shida, ni kero. Na mwandishi wa habari kuja katika kata ya Buguruni kwa ajili ya kero ya maji taka inayosababishwa na DAWASA, kwa kweli sio mara ya kwanza. Kero hii imekuwa ikijitokeza mara kwa mara, na kibaya zaidi watu wa DAWASA sio wasikivu. Mara nyingi tunawasiliana nao, mara nyingine wanakuja wanavyojisikia wao, lakini hata wanapokuja hakuna chochote cha maana wanachokifanya, kwa sababu tatizo kila siku badala ya kupungua, tatizo linaendelea kuzidi. Na sisi tunatoa wito, inawezekana hao tunaozungumza nao mamlaka zao hawana maamuzi ya kuamua nini kifanyike kwenye huu mradi. Kwa mfano, juzi wamekuja watu wa DAWASA, watu wa DAWASA wanasema hawawezi kuzibua hizi chemba kwa sababu unahitajika mtambo uingie huku ndani na mtambo huwezi kuingia. Na mimi nikawauliza, wakati mnajenga huu mradi mlikuwa mjui kama huku njia za vichochoroni gari haziingii? Kwa hiyo wao wanatoa majibu ambayo hayana manufaa yote kwa wananchi wala hayatatui kero zetu. Kwa hiyo nimesema leo tuwaite waandishi habari ili viongozi wa juu wa mamlaka ya DAWASA waone adha wanayopata wananchi wangu katika mtaa Kisiwani, lakini DAWASA wanaweza kutusababishia kutuletea magonjwa ya mlipuko ikiwepo kipindupindu. Kama wanavyoona maji taka yanatiririka, na huku kwetu hakuna maeneo ya kucheza, watoto ndo wanapita. Kama huyu mtoto unamuona anapita peku peku, hajavaa hata viatu, wanakanyaga maji taka. Kwa hiyo DAWASA anaweza kutusababishia madhara ya kipindupindu, na wananchi wamekuwa wanatulalamikia viongozi. Wananchi wanamlalamikia mjumbe wa shina, wananchi wanamlalamikia mwenyekiti wa mtaa, wananchi wanamlalamikia diwani. Lakini na sisi tunafikisha kero hii kwa watu wa DAWASA, lakini watu wa DAWASA wanashindwa kuichukulia maamuzi na kuleta utatuzi kwa wakati. Hali ni mbaya katika mtaa Kisiwani, tunaomba maamuzi ya dharura yafanyike ili kunusuru wakazi wetu wa mtaa huu Kisiwani.
Kwa majina naitwa Wesu Bakari Wesu, mwenyekiti wa mtaa Buguruni Kisiwani. Kama mnavyoona hali hapa, maji yametulia nyuma yangu hapa. Maji yamekuwa mengi, inashindikana hata watoto wanavyopita hapa, basi inafika kipindi watoto kama hayo mnavyoona wanakanyaga. Kwa hiyo tunaomba mamlaka husika je kutusaidia kuondokana na hii kero. Hii kero ina muda mrefu sana, lakini hii kero imekuwa ikijirudia rudia. Kwa hiyo tukiwapigia DAWASA kama mfano kama siku ya leo Jumamosi, ukiwapigia unaweza ukaambiwa bwana leo sio siku ya kazi mpaka Jumatatu. Kwa hiyo imekuwa kero hatari sana.
Mimi naitwa Hafsa Bakari Mabuda, nipo mtaa wa Limo. Jamani, mtaani kwetu hapa yani hali inatisha. Hii hali sio nzuri, yani ni mavi mavi mtaa mzima. Kinyesi maana wametoa sasa vyooni, vinyesi wamevileta mtaani. Kwa maana tumelalamika muda mrefu, hatueleweki. Mpaka sasa hivi hali imezidi kuwa tete. Hatuli hatunywi ndani kama mnavyojionea wenyewe. Hii hali ni ngumu sana. Na miguu mitupu, watoto wanachukua vifuu wanapika pika. Hii hali ni ngumu sana. Tena tunaweza tukapata maradhi hata ya kifua kikuu na kipindupindu, na kila siku tunasikia matangazo ya vipindupindu. Kwa hiyo hii hali ni ngumu sana mtaani kwetu. Tunaomba mtusaidie kama serikali, tusaidieni. Hii hali ni ngumu sana mtaani kwetu sana. Kuna wazee wagonjwa, kuna watoto wachanga, sisi wenyewe kwa ujumla. Hii hali ni ngumu sana.
Naitwa Gonsalvo Raymond, naishi mtaa wa Buguruni Kisiwani. Hii ni kero. Kila siku mavi yanapita hapa, kuna watoto wadogo. Sisi tufanyeje sasa? Kila tunavyoambia watu waendelee kuzibu, wanazibua, lakini matatizo madogo, mabomba madogo, hamna kitu chochote kinachoeleka mpaka sasa hivi tunavyoangalia. Mazingira ni machafu huku kwetu. Naomba mtusaidie jamani kwa hilo.
Mimi Zainabu Udu Msawira, hapa kwetu Buguruni Ghana, mtaa wa Makwende, tuna adhabu kubwa sana ya kutokana na haya maji ni machafu. Kwanza walianza maji ya DAWASCO. Hapa ninavyoongea chini hapa pana mpira na wa maji, na juu yamekuja maji taka. Sasa kama mpira ni mbovu, wananchi hapa tupo kebuni ya 80 60, sisi tunakunywa maji kweli? Sikutuletea maradhi haya. Tunachokiomba Mama Samia tusikilize, au kazi ambayo aliyowapa ni wakandarasi. Sisi huku mtaani kwetu Buguruni Ghana, mtaani wa Makwende wanatuua maji machafu, maji yani ni kila siku, na chini pana bomba la maji, basi waje watuele ni maji ya bomba, watuwekele maji taka, sisi tutambuke. Pana watoto kebuni 100 hapa, pa kuchezea hawana, pa kutambuka hawana. Hii kweli mama sheria, tunachokiomba sisi tunaomba msaada wako Mama Samia, tuonee imani. Hatuna raha, mahala pa kulala ndio ni madishari jinsi unavyoona, ndio hapo hapo, watoto pa kuchezea hakuna, watoto wanashinda wamejikunja miguu. Hii kweli ndio haki, ndio sema kwamba ndio kuja kuondoa nani ugumu nani wa vyemba.
Hivi vyemba kwanza vimechimbwa ni vidogo, huyo mkandarasi kwa sisi tunamtafuta. Hivyo vyemba vya chini ya magoti, na kuna mtandao karibu ni nyumba 200, lakini kazi yenyewe ndio kila siku maji machafu. Tumechoka.